E bana, ni aje mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika dondoo mbalimbali za habari, na kubwa zaidi ni kuhusiana na maisha ya mastaa wetu hawa wa Kitanzania ambao wameshika headline mbalimbali. Na jana usiku kuna video ilikuwa ikitrend ikionyesha star Bongo Flava Juma Jux akipokea gari yake mpya nyumbani kwake, na maneno akawa ni mengi sana, comments zikawa ni nyingi. Mimi mwenyewe kama bwana Abra nilikuwa nikipitia kuangalia bana kuna nini hapa kwa sababu sio kawaida tuliona mashine imeweza kuingia pale ikiwa imebeba gari, na hapa nahisi ni pale nyumbani kwa Jux pale Mbezi, lakini pia tuliona wapambe mbalimbali wakiwa wananyosha nyosha mikono ku appreciate gari ile ikiwa iko juu ya ile, ikitokea labda gari imepata ajali na nini, wanazitaga zile breakdown, ikawa imebeba ile gari. Na hii gari ukiangalia ilikuwa ina muonekano wa Mercedes Benz kwa mbali kabisa, tuliona vimulimuli na vitu kama. Labda nikufahamishe tu ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, gari hii ya msanii Jux ni miongoni mwa gari za gharama sana. Hata tukiangalia msanii Rick Ross pamoja na DJ Khaled kule Marekani wanatumia gari kama hii ya Jux ambayo alikuwa ameiposti jana usiku akiwa ameingiza pale nyumbani kwake maeneo ya Mbezi. Lakini pia tukiangalia katika soko la kidunia gari hizi ziko aina mbalimbali, pia zinatofautiana kwa gharama kutokana na matoleo yake. Na ukijaribu kuingia mtandaoni utaona kwamba gari hii ambayo msanii Jux ameweza kuinunua na ambayo aliposti usiku wa jana ni takriban dola 190,000 hivi, na zingine zinafika mpaka dola 235,000, ambapo tafsiri hiyo ni kwamba ukija kuziconvert katika fedha za Kitanzania unakuja kupata kitu kama shilingi milioni 300 mpaka milioni 600 fulani hivi, ambayo ni hela nyingi sana. Kwanza sisi tungependa kumpongeza msanii Jux kwa tukio la kununua gari hii ya gharama, na ni moja pia ya kukuza brand na kuonesha kwamba amejizatiti sana katika mali na vitu kama hivyo. Lakini pia endelea kufuatilia Bongo5 TV kwa ajili ya update zaidi. Mimi ni Abra, lakini pia usahau kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinaruka kila siku ikiwemo Wake Up na Mando, unakutana na bwana Mando Pablo Escobar katika 1 na 2 akiwa anakuonyesha mazingira fulani hivi ya protocols za sanaa na mambo kama hayo. Mimi naitwa Abraham, Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi.
Mzee mbona anapita bongo?
Bwana ile inashushwa pale.
Ngoja kwanza ishushwe nini chini.
Anashusha chuma na kinashuka. Kinaenda nyuma chenyewe mpaka pale. Babake.
Yo.
Babake na goli hapo.
Deliver. Njoo basi Landmarks jamani. Mmedeliver mnakimbia.
Ah, yuko.
Bwana hatukimbie.
Ingia pale bwana.
Sisi deliver Landmarks wamedeliver huu mzigo.
Msemaji wetu umemwona.
Najua tena. Bwana nilivyoona tu. Nikamwambia Ray, Ray, Ray. Inabidi iwepo nyumbani. So Landmarks bwana. Tuna mengi ya kuongea. Sio kwa mpira mkali hivi. Yo bwana, new baby. Mimi mwenyewe niko excited, siangalia ndani vizuri unajua. Ndani sijaiona vizuri. So nataka ishushwe ili niione. Lambo, escort imekaa vizuri? Tuko sawa? Haijaguswa?
Zombi anasema anataka aishushwe
Yo.
Nini inashusha?
global.
Eh?
Anataka
Eh, ingeguswa.
Kwani shida au? Chuma chini.
Zombi anasema
Anaenda kuloga.
Collins shushe mtu wangu.
Nani ana funguo?
Hii hapa shika
ukimaliza hapo upandishe neno
Collins shika.
Apande kwanza.
Ije hiyo kwenye.
Yo! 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 As you say, God is good, man. God is good. I'm happy everybody's here. Alianza zombie.
Yeah! Ebana, The Mercedes, we out here, man.
Team Mercedes. Team Mercedes.
Big bro got a new one. The big one. The big
Pole baba, mistari sio kama hamna. Pole baba. Ndio. Mistari ipo. Pole baba. Kawaida. Kuna utaratibu jamani.